Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabi ajmain. Ama baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, naomba leo niwafundisheni tego la kumtega adui yeyote, kama ni mwanga, kama ni mtu tu mbaya anakufanyia ubaya wowote, ama yeye ni mtu ambaye anakutesa katika maisha yako na mambo mengine. Dua hii ni kinga, lakini ni kinga ya kunyonga. Yeyote atakayekufanyia ubaya kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala hato msamehe. Nitakufundisheni njia mbili, nitakufundisha njia ya miti, kama utaweza kutengeneza hiyo miti, ama ukiwe umeshinda basi tumia hii njia ya kisomo. Zote ni mujarabu na zote ni kali, wala usiwe na wasiwasi nitumie ipi. Ukiweza unaweza ukazifanya zote, lakini hayo yote utakayofanya majibu yake mazuri utaiona. Wewe unaandamwa na wabaya labda kazini ama kwenye majambo yako unawajua na usiowajua, ama unaandamwa katika biashara zako, unaandamwa tu kwenye shughuli zako zote za kujitafutia riziki. Turudi kwa Allah tabaraka wa taala, yeye mwenyewe ndo mwingi wa rehma na mwenye kurehemu, na yeye ndiyo hafidh tena, wallahu khairu hafidhin wa huwa au wallahu khairu hafidha wa huwa arhamar rahimin. Ukitaka ulinzi mzuri rudi kwa Allah tabaraka wa taala, yeye atakulinda. Lakini yeye tena sio baada ya kulindwa tu, na atakupa rehema zake, lakini na atakuhurumia. Ona miujiza ya Allah tabaraka wa taala. Wewe umelala, yeye anakuletea walinzi, walinzi wale utageuka unavyotaka, hawatakugusa, hawatakuchoka, hawatakuacha. Kwa nini? Umemwomba na Mungu lazima atakugaia. Kawaida yake Allah tabaraka wa taala na ada yake, na miongoni mwa ahadi yake, idioni astajiba lakum, niombeni nitakupeni au nitakujibuni. Hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tujivunie sana sana. Leo mtu tu akikuahidi kwamba mpaka tarehe 20 mimi nitakuletea pesa, utajishangaa unaishi kwa amani, hata kama ulikuwa hauna taraji tena la kufanikiwa, fikra zako zitakwambia umeshafanikiwa. Sasa huyu ni binadamu aliumbwa na Allah. Je, Allah mwenyewe anakuambia mimi niombeni. Kwa nini mimi na wewe leo tusimuombe, tusimlilie, tusimfuate na wala tusikae chini na tukafanya hivi? Labda ulikuwa hujui, sasa leo nataka nikufundishe hizi njia uweze kuzisaidia. Nikianza na njia ya visomo, yeyote yule mwenye kuhisi anaandamwa na wadudu wanamfanyia ubaya, ama watu wabaya wanamfanyia ubaya, wachawi ama wezi, sio wabaya aina yoyote, kaa chini, fanya hivi visomo kwa viwili, hivi visomo viwili sasa sawa, unaweza ukachagua ni kimoja. Kaa chini, piga istighfari zako, swalie Bwana, nani sema la ilaha illallah, swalie Bwana Mtume, piga surati Raadi mara 41. Unaweza ukaita watu wakakusaidia kusoma, lakini inapendeza kabla hujaanza kusoma uchukue karatasi uandike aya zile za hifadhi. So sawa, andika zile aya za hifadhi. Kwa mfano kwenye surati, kwenye aya kwa kwenye mwisho unasema Allahu nani wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-alim wa huwa al-aliyyul azim. Hafidha ile kwenye haya hafidh, au yani soma wallahu khairu hafidhan wa huwa arhamar rahimin. Au la, unaweza kuuliza shekhe wowote, mwambie bwana, naomba nielekeze haya za hifadhi. Zipo nyingi sana ndani ya Qur'ani, zipo zaidi ya 14. So sawa, ni ziko nyingi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kumwomba shehe, atakupa maelekezo. Unaweza ukazifanya kwa njia hizi. Uandike zile aya zote na andika na jina yule mtu ambaye unataka kumlinda, ama kama ndio wewe mwenyewe unajifanyia, andika pale chini kwamba ya Rabbi, naomba unilinde au nihifadhi, au anasema bismillah, Allahumma inni as'aluka hifdhi baraka hadhi ayati baraka hadhi ayati hifdhi. Utaandika hivyo. Au uwezi utaandika hata kwa Kiswahili, au uwezi andika tu jina lako kwenye nia utaja nia. Ukiweza kuandaa kichinjo, andaa kitu ambacho kinaanzia kama mbuzi, ng'ombe na vitu vingine kule. Sawa sawa, eh? Yaani kitu chenye miguu minne. Baada umefanya dua yako pale, umefanya istighfari zako 10 au 100 na nini na nini, umepiga yasini yako, umepiga istighfari zako 100, kisha nenda nani la ilaha illallah. Tunaanza istighfaru mara 100 au mara ngapi unajua mwenyewe zaidi. Unapiga la ilaha illallah, unapiga 100 au zaidi, unampiga mswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 100 au zaidi, kisha unamlilia Mwenyezi Mungu pale, ambaye ya Rabbi, naomba unilinde, naomba unipe hifadhi, yote atakayeniamua kuniroga umpige na radi, umwangamize, mkate kate tumbo lake. Fanya hivi, hii ni kinga ya ajabu. Na kama ni wachawi, sijui wanga, sijui nini, wamekwisha. Baada ya hapo, piga hii dua mwanzo mwisho, piga surati Radi mwanzo mwisho, ta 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 ta, au kwa idadi ya miaka ya yule mtu. Lakini idadi nzuri usome 41 au idadi ya miaka yule mtu. Kama mwanao tu wa miaka 5 tu unaweza kumpigia tu 5, kisha unaandika ile. Ukishamaliza umeiandika ile aya zako, Kafanya sisema Mwenyezi Mungu, naomba ujalie swadaka hii, chinjo hichi kiwe ni swadaka kwa ajili ya dua yangu. Mchinje yule mbuzi, kichwa kisiliwe, nyama nyingine yote igawe sadaka na watu wengine asijiweza na hata wewe mwenyewe unaweza kula. Kisha kile kichwa funue ile mbuzi, mchukue kile kitambaa au kile kikaratasi ulichokiandika au kitambaa ulichoandika ile aya zile na yale majina, tia, funga vizuri, tia kwenye kitu ambacho hakitaweza kupitisha maji. Kama ni mfuko mkubwa unaweza kuufunga, ama ni kisado au kitu chochote ambacho unajua ukifunga kitapitisha maji, nenda kakizike sehemu yoyote unachokijua wewe mwenyewe, kakifukie. Allah tabaraka wa taala utaona miujiza yake. Njia ya pili, kwenye hiyo surati Radi unaweza kusoma surati Radi mwanzo mwisho kwa idadi ya witiri, unaweza kusoma 7 tu au 3 au 1, kisha unakuja kusoma surati Al-Anfal sasa mwanzo mwisho. Baada hapo utasoma surati Al-An'am mwanzo mwisho. Lakini surati Al-An'am utapofika aya 100 kama na 62 au 63, yani itakutana aya Allah mbili, ile Allah na Allah katikati pale, simama, anza kupiga surati Fil, alam tara kaifa rabbuka bi ashabil fil, kwa idadi yoyote unayoiweza, lakini ikiwa ya witiri. Weza umepiga 41, 11, 21, 101, sijui uko 111, 1100, sijui na ngapi ngapi, utajua wewe mwenyewe. Pia idadi za witiri zile surati Fil. Baada ya hapo weka nia yako na kusudia, maliza ile nani, nenda kachinja yule mbuzi, kafanye kama hivi nilivyokuambia. Wallahi suma wallahi, hakuna mwanga, hakuna kimbaya, yote kufanya ubaya amekwenda na maji. Hiyo ni njia katika upande wa Qur'ani. Inshallah tusichoke, turudi, tutakuja kuelekezana namba 2 kwenye upande wa miti shamba. Usikose na vitabu vya Mwalimu Libuka kwa wewe ambao unahitaji vitu vikubwa, vitu vyenye siri kubwa vilivyofundishwa kweli na mashehe na walimu mbalimbali na wazee wetu wametuelekeza vitu vikubwa, lakini kuna vitabu vipo kwa wewe ambao ni mgeni labda, vipo vitabu vingi sana. Sasa hivi nasema kuna vitabu 19 na ofa bado inaendelea. Nenda kwenye WhatsApp hapo niambie wewe una bado na vitabu, umepata vitabu vingapi na unahitaji tena vitabu vingapi, nitakupa ofa ambayo itakusaidia uweze kupata hivi vitabu kwa wepesi sana. Lakini una swali, una ushauri, na dua hii unaweza kumfanyia mtu kokote pale alipo, hata kama uko ndani ya nje ya Tanzania au nje ya bara la Afrika unaweza kufanya, kwa sababu hapa inahitajika tu majina. Wewe haui kitu chochote hapa, wala hauogi maji wala hufanyi chochote hapa. Kama una mwanao, una ndugu yako, una rafiki yako, unaweza kumfanyia kama unapenda, ama la huwezi kufanya na unatamani dua kama hii, unaweza ukatoa ombi kwa watu, ama hata kwangu mwenyewe naweza nikakusaidia endapo ukikubali tu kulipia hivi vitu na mengine yakafanyika inshallah. Usikose kuwasiliana na mimi kama unahitaji kujiunga katika grupu langu la WhatsApp, lakini una swali, ushauri na maoni mbalimbali, naomba unitafute hapo chini. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.